Uhali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Serengeti TV, karibu katika Kona Sport ambayo inaruka kila siku ya Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi hapa hapa Serengeti TV. Mimi wako naitwa Paulo Agustino Machia, nipende kukaribisha siku hii ya leo kuweza kutazama historia hii fupi ya Mwalimu Kashasha, ambapo alipokuwa kazini alikuwa akifanya kazi kwa uweledi kabisa na pia kuchambua mpira ambao unakuwa na raza. Hebu tumsikize Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Wigani. Unajua football huwa ina ladha yake, football ina flavor. Haya ndio mambo ambayo yanamfanya mtu anayependa mpira basi atamani kwenda kiwanjani, kwa sababu ukiangalia Yanga kama walitaka kusay move baada ya Ajibu Ibrahim kupiga Morocco multi feint in combination na real feint. Beki akaenda kuchukua ule mpira, lakini akang'ang'ana ule mpira sababu ni mzuri sana kwenye nguvu za miguu, akaipiga back diagonal pass kama vile inatambaa grass cutter Leon pass ikamkuta Fei Tot.
Sisi kama Serengeti TV tunapenda kutoa pole kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa kuondokewa na nguli huyu na mchambuzi mahiri wa soka nchini Tanzania. Hakika ni pigo kubwa sana katika tasnia ya habari za michezo. Sisi tunasema kwamba mzee wetu tulikupenda sana, lakini Mungu amekupenda zaidi.
Kuwa defender nyoronyoro, hakuna bao linalopatikana kama back line hailazimishwi. Unaweza kuona kazi nzuri ya Zana Coulibaly baada ya kuchukua ule mpira akatepa akaweka kifuani akakusha na kaka chini akamimina maji, nadhani alikusikia, akapiga semi volley ikaja moja kwa moja, Boka akiwa na beki mmoja wa Al Ahly, one against one, akiwa anamtazama goalkeeper akaona hana cha kufanya pia kwa goalkeeper kushoto kwa Meddie Kagere. Bonge la fataki kama ni vipimo ni kilomita labda 122 kwa saa.
Hakika mwendo umeumiza. Basi tuangalie maandalizi ya msimu wa mwaka 2021 2022 ambapo klabu ya soka ya Simba imeweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya FAR Rabat na kutoka sare ya bao 2-2 dhidi ya timu hiyo ya huko nchini Morocco. Mabao ya Simba ikifungwa na Hassan Dilunga na Pape Ousmane Sakho ambaye ni usajili mpya huu wa klabu ya soka ya Simba, ambapo aliweza kufunga basi bao hilo la kuweza kusawazisha. Na klabu hizi mbili zote za Simba na Yanga zipo huko nchini Morocco zikijiandaa zaidi na mashindano ya kimataifa, pia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo inategemea kuanza mwezi wa 9 tarehe 25. Kwa maana vilabu vyote vimesajili wachezaji ambao wote na viwango na pia ambao wana ushindani mkubwa, na tutategemea kuona ligi ikiwa na utamu kabisa, utamu ambao utakuwa ni wa aina yake. Tuangalie kimataifa basi, ambapo klabu ambazo zimecheza